Tutalipisha watu ODM. So chenye nakuomba, weka chama yako, kuwa na nyumba yako Sifuna. Chama ndio tunataka kwako, ambayo mimi naongea kama mtoto ya Mulembe family, ile nitajivunia hiyo wakati ikifika ya kwamba Sifuna ako na chama na hii chama ndio tunaenda naye. Mimi sitaki mambo ya Uhuru Kenyatta. Kwa nini Uhuru Kenyatta anakufadhili? Si ujiulize interest ya huyu former president. What is his interest? Akikufadhili, interest yake ni gani? Sio utakuwa puppet president, sababu you can't, huwezi kujiamulia Bwana Sifuna. So sisi kama jamii ya Mulembe tunataka tuanze kujipanga mapema, sababu hii uongozi Mluya lazima akae kwa kiti 2032. Saa hii wewe toka, tafuta chama. Ukishatafuta chama, kwa sababu hata sisi hapa Nairobi Waluya mambo ya ODM ni no. Saa hii Waluya tumeamua na tumechichua. Saa hii mtoto ya Mulembe atachukua wabunge wa nyumba ya Mulembe. Popote penye mtoto ya Mulembe atasimama, hapo ndio mahali Mluya ataweka kura yake. Tumetumiwa na baba sana Raila Odinga, lakini tulikuwa tunampenda kwa sababu tulisikia ako na damu ya Waluya. Lakini kifo ya papa ni pole, but sisi tumefunguka macho kama jamii ya Mulembe. So Sifuna, usijali, mimi huwa nakukonga kwa sababu nataka ujiulize na ukae useme na ndugu yako wako wapi? Where is your brothers? Usiambiwe na watu wengine, tribes zingine wa kwanza kuambia wachana na Mudavadi, wachana na Wetangula, wachana na Didmus. We are your brothers. Hawa ni mandugu yako, mimi ni dada yako. Ikifika kuna vile Mluya anaanza kupiga hiyo kengele hivi, Sifuna, Sifuna, tafadhali. Kitu ingine yenye nakuona ya kwanza hiyo chama, kitu ingine yenye nakuona Sifuna, kama unapeleka Waluya kwa mlima ati deputy president ni wewe Sifuna, iwezekani. Sifuna, hata wewe saa hii mimi Ruth Shatimba nisikie Sifuna amepewa flag bearer, yani umepewa bendera ya kupeperusha 2027 kusimama upresident. I'm telling you for free Sifuna, napika pautani apautani, ukisimamishwa tu kukuwa president apautani, na tutaenda nyumba kwa nyumba na viboko utapata. Lakini hii mchezo yenye unafanyiwa na Uhuru Kenyatta hii ameficha hidden agenda pale chini Sifuna, sisi hatuendi mlima, sisi hatuendi Wamunyoro. Sifuna, tafadhali, mambo ya Uhuru Kenyatta kumbuka, hata kama William Ruto anaipa, kuna vile maendeleo iko Western, factory zimerudi Webuye, Mumias Sugar, Mau Summit Rironi Road iko kwa ujenzi, SGR ambapo Mluya anakaanga Nairobi miaka 5 ndio tuende nyumbani. Sasa tutakuwa tunaenda kila wakati, biashara itafunguka huko Western na Nyanza, hizo zote mkoa wa Magharibi yote mpaka Nyanza huko tutakuwa sawa. So Sifuna, anza polepole, usichipike kifua, usichipike kifua, enda polepole, kwa sababu wakati ikifika hiyo 2032 ambapo sisi wenyewe na mandugu yako wamesema utapeperusha bendera, ni sawa. Wakisema ni huyu mwingine, bora ndugu yako atapeperusha bendera, ni sawa. Nyumba ya Mulembe, tafadhali Sifuna, msikuwe wa kupigana, msikuwe wa kukongana, tuko wengi, ni population. Waluya ndio number one. Wakati census itafanyika 2029, we are number one. Na wazi tutaonja hii kiti, hii kiti, hii power, hii power yenye tunataka hii. Tukionja power hatutaachilia. Power itakuwa inasungukia Western na Nyanza. Hapo tu ndio power itakaa. So Sifuna, kuja polepole, hujakosea, umechipika, ndio unaona mandugu yako wanaanza kuuliza, hey, hata wako na wasiwasi Mudavadi na Weta, but they are your elder brothers. Lazima mtakaa nao pamoja, na nakuheshimu kwa sababu hakuna siku umewatusi. Wewe ni mtu uko sawa, lakini chenye nakuomba ni asante. Matusi yenye umepewa kule ODM ni baraka. Ondoka na hiyo baraka ndugu yangu, na si kwa Wamunyoro unatupeleka. Ni hayo. Sasa nataka kuongelelea mambo na county government of Nairobi. Tulichagua huyu jamaa anaitwa Sakaja. Wamama tulipenda Sakaja sababu ya Timbals. Ni pole sana kwa wamama na wasichana. Hapa hapo, yani huwa nikifikiria inaniuma sana. Mahali tuko, mahali Sakaja amepeleka county government ya Nairobi.
Ai, Sakaja hufai. Wewe anza haraka kufunganya virako na kupa uende utafute huko kazi huko support huko Mount Elgon ya kuchunga ng'ombe huko. Ya pili, Nairobi, na waomba mwangalie kabisa, tukakuja kupenda huyu Sonko. Kwanza tulianzia Sonko sababu ya mabling bling. Ujue Mr. Sonko alitupendeza na bling bling, kazi hakuna. Aya, saa hii vile naongea hivi, hii Nairobi wamama hatucheki. Kuna mama ambaye anaitwa Mama Agnes Kakure. Huyo mama ndio tunatakia county government ya Nairobi, kwa sababu huyu mama ni mtu alianza kutafuta pesa kitambo. Huyu ni mama ambaye amezoea pesa, hata ingia kwa county government ya Nairobi na tamaa. Ni mama ambaye atainua vijana, ni mama ambaye kulingana na vile ako, wamama watakuwa sawa, mahospitali itakuwa sawa, madawa itakuwa kwa hospitali kila wakati. Ni mama ambaye hii Nairobi ataiosha. Ujue hii Nairobi yetu shida ni uchaguzi, shida ni Sakaja. Ndio unaona vijana wetu wanauliwa ovyo ovyo kwa sababu ya uongozi mbaya ya Bwana Sakaja. Yaani Sakaja hakuna siku unaweza chukua nafasi uongeleshe hata vijana kuhusu mihadarati. Najua huyu mama Agnes Kakure ako na hiyo uwezo ya kuongelesha vijana madhara ya mihadarati, ya kuwaelekeza katika ile njia nzuri. Mama Agnes Kakure. So wana Nairobi, tafadhali tusidanganywe, tusidanganywe, tusidanganywe. Mama ndio anafaa Nairobi for governorship, kwa sababu huyu mama hachakui. Ukuwe Mkalenjin, ukuwe Mjaluo, ukuwe Mluya kama Ruth Shatimba, kwa mama ni welcoming. Kakure ako na roho ya kuweka wana Nairobi wote. Huyu mama ni mama ambaye hata dhulumu wana Nairobi. Kakure hataipa. So na warai wa Kikuyu, Wakamba, Wakalenjin, Wameru, Wajaluo hapa Nairobi, kwa hii njia ya governorship tutembee na mama. Tukitembea na mama hatutakuwa tumefail Nairobi yetu. Huyu mama hapakui. Mkiona mimi ni Mluya ninaongea kuhusu mama Agnes Kakure, jua kuna sababu. Na sababu si at handout. Mama si mtu wa handout. Mama ni mtu wa empowerment. Mama ni mtu ambaye atajali vikundi ya wajane, vikundi ya wamama, vikundi ya vijana. Na hii Nairobi itakuwa sawa. Nairobi saa hii tuko na shida ya maji. Kama kule Kawangware ndio kwenye naishi Dagoretti North. Leo nimepita, yani lori ya kanisa inaitwa Vepa. Lori ndio inaletea wana Kawangware Dagoretti North maji. Sakaja kweli umenifail, lakini chenye nakuomba Sakaja, it's now time. Funganya virako ndugu yangu. Anza safari polepole vile nimekuambia mwanzo, enda uchunge ng'ombe kule support Mount Elgon. Ni hayo tu.